Imedhamiria kubuni na kuongeza vyanzo vipya na wigo wa kukusanya kodi nchini, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mkoa mpaka kwenye taifa. Kadiri tunavyobuni vyanzo vipya na tunapoongeza nguvu ya ukusanyaji, na mianya ya rushwa inaongezeka. Sasa wakati sisi serikali tunajipanga kuongeza makusanyo tena ya ndani, tunabuni vyanzo vipya, kila mkoa unakimbizana kuongeza vyanzo vya mapato wa fedha ambazo zinakusanywa kutoka kwenye vyanzo vyetu vya ndani. Eneo hili ni lazima tu kuna watu watataka kulitumia kwa faida zao. Katusaidieni. Nia ya Mheshimiwa Rais na serikali yake ni njema kwa ustawi wa taifa letu, lakini watu wachache wanaweza kutuharibia. Serikali imefungua fursa kubwa katika kuboresha mazingira ya biashara, uwekezaji, uingizaji wa mitaji kutoka nje kuja ndani, na azma hii ni katika kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele kwa maendeleo. Kadiri Mheshimiwa Rais anavyojitahidi kufungua uwekezaji, kutengeneza fursa nzuri za biashara kwa wawekezaji kutoka nje kuja ndani, lakini na wawekezaji na wafanyabiashara walioko ndani, ni lazima eneo hili wako watu watalitumia vibaya. Kama tusipodhibiti rushwa hapa, tunaweza tukawa discourage sana wawekezaji kutoka nje wenye mitaji yao mikubwa wanaotaka kuja kuwekeza ndani. Wakigundua tu hapa sio mahali salama, kuna udanganyifu, ucheleweshaji, milolongo isiyokuwa na sababu, ukiritimba. Nia ya serikali ya kukuza rasilimali fedha na hasa mitaji kutoka nje inaweza isifikiwe. Serikali pia imedhamiria kujenga uchumi wa kidijitali pamoja na kusimamia utendaji serikali kwenye taasisi zote kwa njia ya TEHAMA. Na nimeona mafunzo haya yamewapa ujuzi, skills za kutosha kwenye eneo hili. Ni mambo na maeneo machache kati ya mengi mnaweza kuyafanyia kazi kwa kuzingatia elimu ambayo mmeipata hapa kwa miezi miwili. Ofisi yangu itaendelea kushirikiana na mkurugenzi mkuu na wafanyakazi wote.
Kazi iendelee.